Zetu.
He is different from our father.
Nikimtumikia huyu Mungu, ataniondolea umaskini, ataniondolea ufukara, ataondoa magonjwa yangu.
When I serve this God, He will remove poverty. He will remove poverty. He will remove disease.
And indeed God healed me.
Na kwa hakika Mungu aliniponya.
Kanisa, hebu tuseme amen.
Amen.
Mungu aliniponya, akaniondolea asma, na mimi ndio nikatumwa Kitale, mahali kuna baridi penye mtu wa asma hawezi fanya.
God healed. And He removed asthma from me. And I was sent to Kitale, where there is a lot of God, where an asthmatic person cannot work.
Ni kwa sababu gani?
Why?
I recognize the God I worship.
Nilimtambua Mungu ambaye namwabudu.
Nilijua nguvu yenye Mungu ako nayo, na nikajua hata kama kuna nini mbele yangu,
I knew the power that God has. And I knew even though there is something, let me walk with God.
wacha tu nitembee na Yesu. Hata kama kuna madharau mbele yangu, wacha tu nisonge na Yesu.
Even if there is mockery, let me walk with Jesus.
Hata kama kuna mateso, nitasonga na Yesu.
Even if there is persecution, I will go with Jesus.
Na Yesu akanishindia.
And Jesus, amen.
Kanisa tuseme amen. Wengi wanaomba,
Very many people are praying.
hata na mimi nikiwa ndani.
Even I'm one of them.
Kuna wakati shauku inagonga roho yetu
There is a time when doubt comes to you and you are engulfed with fear and you walk in your home
na uoga inakuingia mpaka unatembea kwa boma na unasema nitazikwa hapa.
and you say that I will be buried here.
Shetani anaweza kakuonyesha hata pa kuzikwa kwako.
Satan can show you your burial place.
Wewe ni kijana mdogo, uko kanisani kama mimi, unajiuliza hatima yangu itakuwa namna gani?
You are still a young child. You are in church like me. You are asking of your destination.
How will my future be?
You look for, unaangalia hatima yako.
Unajiuliza, Mungu, maisha yangu ya usoni ni namna gani?
And you ask God, how is my future?
Ukiangalia nyuma, unaona mateso yenye baba yako anapitia,
When you look behind, you are seeing the suffering your father is passing.
hata kama hakuna kwenyu, unaona nyumba mnakaa haina sura,
Even if you don't have your home, you look at your house, it doesn't have a face.
pengine mmekodesha nyumba ya mtu.
Maybe you are in a rental house.
Unaangalia maisha ya nyuma, mababu hawakuweza
You are looking at your life, your forefather did not
maisha kama hiyo.
a life like that.
Ukijua kutembea na Mungu, hata kama walisema haiwezekani.
If you know to walk with God, even if they say that it is impossible, Biblia inasema
The Bible says, whatever is impossible with man is possible with our God.
kitu ambacho ni ngumu kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu wetu.
Gik matek ma dhano ok nyal, chali Nyasachwa nyalo.
Yale mwanadamu hawezi, jaribu Mungu wetu anaweza.
Kanisa tuseme amen.
Amen.
Kila kitu yenye watu wanakuambia huwezi,
Everything that you think God you can, you can, you can.
unaweza bwana, unaweza. Can you say yes I can?
Sema ndio naweza, ndio naweza.
Yes I can. Mano be iwacho kinyap mabe kana teko ionge go, iwacho kinyap ma.
Unasema ukiwa mdhaifu hata una nguvu.
Today, oh, Moria, we call them Moria.
Well, the Somalians,
Today they're celebrating what they call, I don't know what. What is it?
Eid Mubarak.
Idil what?
Mubarak.
Being idle or idil what? Na baraka. But hiyo being idle na baraka. So wanasherehekea yao leo.
They are celebrating today.
So they need to hear us, we are in the church. Kanisa yao.
Wanapaswa kutusikia tuko ndani ya kanisa.
Ka ng'ato otho to chien koro bede mangima.
Watu kama umekufa fufuka huko.
Kata kituo to wachne tuoni ni rita matin ing'e kumoro mogango.
Kama wewe ni mgonjwa, ambia ugonjwa wako niongoze baadaye, baadaye, niko kwa nyumba ya Mungu.
Ane od Nyasaye be Can we say amen? Gima ngima kidhini.
Vitu zenye zina uhai zinatingika.
I serve in Uganda where people are so happy.
Ninatumika kule Uganda wa mahali watu wana furaha.
In Uganda there is noise in the church.
Kwa Uganda kuna kelele kanisani.
But here you people look like TV.
Hapo watu wanaangalia kama hujaangalia vilivyo.
Chal nade?
Anafanana namna gani?
Okay.
Anaileta.
Akele.
Naileta.
Akele.
Naileta.
Wachana amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
So you can say yes I can.
Unaweza sema ndio naweza.
Kanisa tuseme yes I can.
Sema ndio naweza.
No matter the problem you are in.
Pasipo na shida unaingia.
Huyu Jehova anaitwa Jehova Rafa.
This Jehovah is called Jehovah Rapha.
Ile vitu ngumu ambayo mababu hawakuweza.
That is what our ancestors did not.
Ukiita Jehova Rafa, umwambie ingia kwa hii damu yangu.
When you call Jehovah Rapha and you tell him to come in my body, he will get inside and he takes people from the earth.
Rafa anaingia ndani, anaondoa watu mavumbini, akapata Odero, akaondoa mtu ambaye hajasoma.
And he gets on it. He took someone who did not school.
Kanisa, hebu tuseme amen.
Amen.
Busia. I want to show you the miracle God did here.
Nataka kuonyesha muujiza ambayo Mungu alifanya hapa.
God took, in English they call an entity of a person.
Mungu kwa kizungu anasema mtu asicho na chochote.
Ng'ama onge gi, very good. Ng'ama onge gima inyalo cham kichambua jomito.
Miti cha interview
Mtu ambaye wakitafuta vitu ya kuchambua hawapati,
hakuna ndani yake.
Haipatikani ndani yake.
Kwa qualification ya bishop hakuna.
Hakuna kitu amehitimu.
Amen. Amen.
Amen.
Wewe jiangalie wewe na.
Look at yourself.
Umejidharau.
You despise yourself.
Umedharau watoto wako.
You despise your children.
Mpaka Mkristo anaongea
And even a Christian can say, "I am not seeing anything forward."
ati mimi nami sioni mbele. Can you say yes I can?
Sema ndiyo naweza.
Can you say yes I can?
Sema ndiyo naweza.
If God could raise this man,
Kama Mungu angemuinua huyu mtu,
mimi yule chenye nilisema kwa hii kanisa,
that's what I said in this church.
I will follow your God.
Nitafuata Mungu wako.
Nyasaye ukipamela muluonge.
Nitafuata Mungu wako na
Kata ka ji yanya, nitabaki mjinga, lakini nitafuata Mungu wako ambaye anainua mtu ambaye hajasoma, anamfanya anakaa mfalme.
hata watu wakinitukana, hata wakinikimbia, nitafuata Mungu wenu. That can lift somebody who has not seen and he makes him to be a king.
Kanisa sema amen.
Amen.
Huyo ndio Mungu mwenye mimi nataka.
That is the God I want.
Amina.
Amen.